Njoo jaribu.
Come on. Hey, come on.
Wow!
More, more, more. Yes, yes, yes.
Zaidi, zaidi, njoo.
Come here, come on.
Njoo, zaidi.
Come on, more, more. Yes, yes, yes.
Njoo, zaidi, njoo, jaribu.
Yeah. Hey, more, more, more. Hey.
Zaidi.
Hey, hey. Hey, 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 hey. Okay. Again. Here we go.
Tena.
Here we go.
Tunaendelea. Wow.
Okay, we're gonna lower. Come on.
Tunaenda tunashusha.
Now come back, lower.
Tunashusha tena.
Let's go, let's go, let's go, let's go. Again, again, again.
Tuendelee, tena.
Yes. Where are the ladies? We need some ladies.
Tunahitaji wadada, kama wadada wako wapi?
Okay, let's lower, lower.
Wadada, shusha.
Go again.
Pita tena.
Come on, come on.
Twende.
He's got the moves.
Wow.
Hey, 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 hey. Okay, stay, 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 stay.
Sawa.
We're gonna lower.
Tunashusha.
Okay. Okay.
Okay, sawa.
Hey, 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 hey. Yeah, okay, one more, one more here.
Zaidi, njoo.
Come on.
Njoo.
Hawa jamaa ndo wale wanaohubiri pale wa CCM.
Okay, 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 okay.
Sasa hawa si ni muda huu wa asubuhi.
Okay, one more.
Mwingine zaidi, njoo.
Nafikiri ndio huyu hapa huyu. Unasikia? Ndio huyu.
All right, okay.
Sawa.
Eti huyu jamaa si ndio yule mhubiri yule.
You got it, you got it, you got it, you got it.
Mwingine.
You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, hey, hey.
Anacheza vile vile.
Sasa si ndio wenye wimbo.
Ah, sio hao. Wimbo wa Shakira.
Yule aliyebeba
Ah, yani ni wa kwao huko huko.
ni wa kwao huko huko wimbo.
Eh.
This is your time, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, y vamos por todo.
Wazungu wajitahidi kucheza kidogo.
People are raising their expectations.
Nao wanafurahia mazingira ya Afrika haya.
Go on and this is your moment, no hesitation.
Eh. Ila wale wa nyuma wale ndio wanachekesha.
Today's your day, feel it.
Ah. Huyu wa katikati aliyevaa kofia.
Pave the way, believe it.
Eh.
If you get down, get up, oh, oh.
Wanakuwa wanachanganya.
When you get down, get up, hey, hey. Tsamina, mina, zangalewa. This time for Africa. Tsamina, mina, eh, eh.
Yaani katika wote waliopendeza rangi iliyopendeza ni huyu.
Waka, waka, eh, eh.
Yuko.
Tsamina, mina, zangalewa.
Ah, hii ni Black African kabisa.
Tsamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. This time for Africa.
Come on, Mbeya, can we give them a big hand?
Twende Mbeya, tunaweza tukapiga makofi.
Come on, give them a big hand. Give them a big hand.
Pigieni makofi, pigieni makofi.
Yay! Hey, why are we here?
Unajua kwa nini tuko hapa?
Our message is simple.
Ujumbe wetu ni rahisi.
It is furaha.
Ni furaha.
Can you smile?
Unaweza ukatabasamu, unaweza ukatabasamu furaha.
Furaha. We are here in Mbeya this week
Tuko hapa Mbeya wiki hii
because we're going to have a Furaha festival.
kwa sababu tunazo sherehe za furaha.
And we want all of you to be our guests of honor.
Tunataka kila mmoja wenu awe sehemu ya mgeni rasmi.
We want you to know that you are so welcome to join us.
Tunataka tuwakaribishe sana
Good news,
na tuna taarifa nzuri
the tickets will cost nothing.
na tiketi hazitogharimu chochote.
It's going to be free of charge
Itakuwa ni
to the Furaha Festival.
kwenye sherehe za furaha na eneo ni
And the location is Sobre.
sawa, ni nzuri.
Rwanda, Sobre.
Nzovwe.
Sowe.
Mnajua tu.
Rwanda Nzovwe.
Rwanda, Nzovwe. You know the place. You know the place.
Najua hilo eneo.
And we want you to come and join us.
Tunataka mje na muungane pamoja na sisi.
So why are we so full of Furaha?
Kwa nini tunayo furaha nyingi sana?
It is because God's love is poured out over Mbeya.
Ni kwa sababu Mungu anaipenda sana hii Mbeya.
And we would like to show you how much God loves Mbeya
Na tutapenda kuwaonyesha namna gani Mungu anaipenda sana hii Mbeya
by showing you this drama.
kwa kuwaonyesha ninyi igizo hili.
So please take a look.
Kwa tafadhali unaweza ukaangalia.
Clear the way! Clear the way!
So good to see you.
Mbeya ni vizuri sana kuwaona.
Did you guys enjoy the skit? Did you enjoy the drama?
Je, mmeona igizo? Punga mkono tena kama umeona igizo.
It's so good to see you guys.
Ni vema sana kuwaona ninyi watu.
My name is Josh,
Jina langu naitwa Joshua
and we have come here to invite you to our festival.
na tumekuja hapa kualikeni kwenye sherehe.
How do you say it again? Is it Luanve? How you say it?
Nasema tena Lwanda Nzovwe.
Luanda Zovwe.
Nzovwe. Nzovwe.
Zovwe.
Nzovwe.
Luanda Zovwe.
Lwanda Nzovwe.
Was that good?
Je, ni vizuri?
Thank you, thank you.
Asante, asante.
Okay, so I have a story for you guys.
Sawa, sasa ninayo habari kwenu ninyi ndugu zangu.
And this story comes all the way from Israel.
Na hii habari imetokea mbali kabisa kule Israel.
A long, long time ago, there was a wealthy man.
Muda mrefu mrefu kulikuwa kuna baba mmoja.
He had a lot of money.
Alikuwa na pesa sana.
And he had two sons.
Na alikuwa na watoto wawili wa kiume.
The youngest of his son,
Na kijana wake mdogo
he said, I want my money now.
alisema kuanzia sasa,
And he said to his father, I want my inheritance now. I want to go.
akamwambia babake, nataka unipe urithi wangu mimi niondoke hapa.
I don't know if you guys know this,
Sijui kama ndugu zangu mnaelewa hii habari,
but in Israeli culture,
lakini kule Israel
and claiming your inheritance early
ili mtu aweze kupewa urithi mapema,
is the equivalent of saying, I want you dead, Father.
manake ni kama mtu unasema babako, unataka babako afe.
So the father was very hurt by this.
Na yule baba alijisikia vibaya sana, kwa nini mtoto anamuomba urithi kabla.
He loved his son very deeply.
Aliumizwa sana na yule mtoto.
But because he loved his son, he gave him his inheritance.
Lakini kwa kuwa alikuwa anampenda yule mtoto wake, ikabidi ampe ule urithi wake.
And the son moved very far away.
Na ule mtoto akaondoka akaenda mbali mbali sana.
And the son spent all of his inheritance.
Na yule kijana akatumia pesa yake yote ya urithi.
He spent it on alcohol.
Alikuwa anatumia kwa kunywa pombe,
He spent it on prostitutes.
akatumia na makahaba,
And then soon he ran out of money.
na akajikuta hana pesa tena.
So soon the son found himself.
Lakini baadaye yule kijana akajikuta
He was living with the pigs.
akaanza kuishi kazi ya kulisha nguruwe.
He was bathing with the pigs.
Akawa yana ana uchafu wote wa nguruwe.
He was eating what the pigs ate.
Akawa anza kula pamoja na nguruwe.
And then one day he had the realization.
Lakini siku moja akapata ufahamu.
He said, my father's house, I didn't have to live with any of this.
Akasema, kwa baba yangu sikuishi maisha ya namna hii.
Surely I can go back to my father's house and at least be a servant.
Hivyo inanipasa nirudi tena kwa baba yangu.
Okay, so Mbeya, I have something to tell you.
Hivyo watu ambao nataka nina kitu cha kuambieni.
I relate to the story.
Ninaijua hii habari.
We all relate to the story.
Sisi wote tunaifahamu hii habari na inatuhusu.
You see, the Heavenly Father, He is our Father.
Tunajua kwamba Baba wa mbinguni ni baba yetu.
And we are separated from Him.
Na sisi tumetengana naye.
And because we are separated from Him, we don't have that relationship.
Na kwa kuwa tumetengana naye hatuna uhusiano naye tena.
But I have good news.
Lakini naye habari njema.
Wave at me if you want to hear the good news.
Kama unataka kusikia habari njema nipungie mkono tena kama unataka kusikia habari njema nilionayo.
The good news is the Father still wants relationship with you.
Habari njema ni kwamba bado baba yako wa mbinguni anataka uwe na uhusiano na wewe.
And that's what we've come here to tell you today.
Na ndicho tumekuja kukuambia leo.
God sent His Son,
Mungu alimtuma mwanawe,
the Son of God, Jesus Christ.
mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo.
He came down from heaven to earth,
Alikuja duniani tokea mbinguni na akafa msalabani, kama vile tu umeona katika igizo, lakini bado alirudi katika uzima
and He died on the cross, just like you saw in the drama. And He came back to life, just like you saw in the drama.
kama ulivyoona katika igizo.
Yesu, you high.
Yesu yu hai.
And you can have a relationship with Jesus today.
Na leo hii unaweza kuanzisha tena uhusiano mpya na Yesu.
So let me tell you the rest of the story.
Hivyo acha nikwambie hii habari tena.
So the son decided to go home.
Yule mtoto akaamua kurudi nyumbani,
And when he was a long way off,
na alipokuwa mbali anakuja,
we see those mountains are?
mnaona ile milima kule.
The father was looking. He said, is that my son?
Baba akamtazama kwa mbali akasema, yule ni mwanangu anayekuja.
And when the son came walking up,
Na wakati ule mtoto anazidi kuja, anatembea anamkaribia, baba akaanza kumkimbilia mtoto.
the father ran to him. And he gave him a big hug.
Akaenda akamkumbatia, akambusu sana.
And he gave him a kiss on the cheek. And he said, my son is home.
Akasema, mtoto wangu amerudi nyumbani.
And God wants that for you today.
Na ndicho Mungu anafanya leo.
So I'm going to ask you a question.
Ni hivyo tena kuuliza swali.
And I want you to look inside your heart.
Ili uangalie huko moyoni mwako.
And if you want that relationship with God,
Na kama utahitaji kuendeleza ama kuwa na uhusiano na Mungu,
if you want that relationship, I'm going to ask you to raise your hand.
kama utahitaji kuwa na uhusiano na Mungu, utainua mkono wako.
I'm going to count to 3,
Mimi nitahesabu mpaka 3, na nikihesabu 3 utainua mkono kama unataka kuwa na uhusiano na Mungu.
and you're going to raise it. Are you ready?
Je, uko tayari?
Wave if you're ready.
Punga mkono kama uko tayari.
Okay, we're ready.
Ndio, uko tayari.
1, 2, Jesus loves you.
1, 2, Yesu anakupenda.
3.
3, nyosha mkono wako juu hivyo hivyo kama unataka kufanya uhusiano na Yesu. Ndio.
Praise God, praise God.
Asante, Mungu atukuzwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Okay.
Weka mkono wako juu hivyo hivyo, usishushe. Anasema weka mkono wako hivyo usishushe.
I have a little more instruction.
Nina kitu kingine cha maelekezo ya ziada baada ya kuweka mkono wako juu. Inua tu mkono wako, usishushe. Inua tu mkono.
If you raise your hand and you want that relationship with God,
Wewe uliyeinua mkono wako unataka kuwa na uhusiano na Mungu upya leo, na kuomba njoo karibu yangu hapa, nina jambo la kufanya na wewe.
will you come close to me? Can we fill this space? Can we fill this space? Come close to me.
Na kuomba uje karibu yangu na jambo la kufanya na wewe.
Come, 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 come.
Njoo tu, njoo karibu, karibu, njoo. Wewe uliyeinua mkono njoo karibu yangu.
Jesus loves you. Come.
Karibu, Yesu anakupenda.
Jesus loves you. Come.
Yesu anakupenda.